Ni afueni kwa wanawake jijini Nairobi baada ya mfanyabiashara Mehnaz Sarwar kuanzisha apu mpya ya teksi inayojulikana kama An-Nisa na inaandikisha tu madereva wa kike na pia wateja watakuwa wanawake pekee. Kuanzishwa kwa apu hii kunajiri wakati ambapo wanawake wengi wamekuwa wakinyanyaswa wanapohudumiwa na madereva wa kiume, huku hali ya kiusalama ikizidi kuwa tete hasa katika sekta ya usafiri wa teksi jijini Nairobi. Mbali na kuwa apu hii kuwasaidia wanawake kuwa salama, mwanzilishi anasema pia ni fursa ya wanawake kujiwezesha katika sekta ambapo wengi walidhani ni ya wanaume pekee. Hebu sasa tusikilize hii taarifa ya Ubabdi.
Katika miaka michache iliyopita, biashara ya teksi inayotumia mitandao ya app tofauti imeanza kushika kasi jijini Nairobi. Hata hivyo, app mpya maalum ya wanawake kwa ajili ya kuwahudumia wanawake Anisa imeanza kazi jijini Nairobi na hutoa huduma kwa wanawake pekee, madereva wakiwa ni wanawake. Mwanzilishi wa app hii mpya ya Anisa, Mehnaz Sarwar, anasema dhamira yake kuu ya kuanzisha app hii mpya ni kuwawezesha wanawake kujitegemea zaidi katika sekta ambayo wengi ni wanaume na inatoza ada ya 10% ikilinganishwa na huduma zingine.
It to be as low as possible, so we're taking 10%. One of the reasons is a lot of the ladies who are working for us are single mothers.
Tunataka iwe ya kiwango cha chini kwa sababu wanawake wengi ambao wanajiunga na Anisa ni wanawake ambao ni wazazi wa kipekee, wanafanya kazi kwa bidii, wanaamka asubuhi na mapema na kurudi jioni.
They're working hard, they get up early morning, working till late at night. So we didn't want to take advantage of that. We want to give back to them so they know that whatever
Lucy Mdhoni ambaye amekuwa katika biashara ya teksi ya mitandao kwa miaka 2 sasa amejiunga na huduma ya teksi ya Anisa na anasema huduma hii mpya imeleta sifa kwa wanawake kwa kuwa wao pia wanaweza kujitosa katika sekta ambazo wengi hudhani ni ya wanaume.
Imekuwa muda sana hatujakuwa na app yenye inasimamia wanawake peke yake. So saa zile unapata app inasimamia wanawake peke yake, si tuwajivunia. Alafu tena utapata kuna wale wanawake wanapenda kubebwa na wanawake wenzao. So kwa wanaona ni mzuri cause hata kwetu kazi itakuwa mzuri cause at least now we wanawake watakuwa na ile chance ya hata kujoin the car business cause hawatakuwa wanaogopa cause yenyewe itakuwa ina benefit wanawake peke yake.
Kama njia ya kujiwezesha kama mwanamke, Lucy anasema huduma hii mpya inasaidia kina mama kama yeye ambao ni wazazi wa kipekee pamoja na wanawake wengine ambao ni wajane.
Mimi ni mzazi wa kipekee wa kijana mmoja, 5 years old. So kuwa single mother inabidi tena unajikakamua, unafanya kazi cause at the end of the day wewe ndio mama na wewe ndio baba kwa hiyo mtoto. Lazima ulipe bills. Kuna bills mingi kwa nyumba zinatakikana, unastahili ulipe nyumba, unastahili ulipe stima, unastahili ulipe maji. Yeah. Kama uko na nani kwa nyumba lazima alipwe. So lazima ukiwa single mom ujikakamue, ufanye kazi kwa bidii.
Lucy ni mmoja wa wanawake waliojisajili katika app mpya ya teksi inayojulikana kama Anisa, kumaanisha kuwa ni taksi ambayo itakuwa inaendeshwa na wanawake na abiria wake watakuwa ni wanawake peke yake. Ni app mpya iliyowasili hapa nchini Kenya na kuzinduliwa mwezi mmoja uliopita, na matumaini ya wanawake wengi ni kuwa wataweza kujitokeza na kujifunza hasa uendeshaji wa magari ili kuwabeba wanawake wenzao, kwani wengi wanaamini wakibebwa na wanawake wako salama zaidi. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi.